Mkazi mmoja kutoka kijiji cha Murrum, wadi ya Lugari, kaunti ya Kakamega, anakadiria hasara baada ya watu wasiojulikana kuingia shambani mwake na kung'oa mimea usiku wa kuamkia Alhamisi hii. Mwanahabari wetu Joseph Amunyo Otieno alimtembelea mkazi huyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kulingana na Susan Omukuti, alipigwa na butwaa alipoamka asubuhi na kupata mimea mahindi na maharagwe aliyokuwa amepanda kwenye kipande cha ekari moja cha ardhi ikiwa imeng'olewa.
Nikiamka asubuhi, nikitoa ng'ombe nje kidogo, nikimaliza, nikienda kuita msichana wangu akuje tubalilie, nikipata kama mahindi yangu yote imekatwa iko chini. Nilishangaa nikishindwa nitafanya aje. Watu waliingia ndani usiku, nilisikia tu kama ng'ombe inapiga ndugu nini kelele. Nikitoka kwa kitanda mbio mbio nisema mtu ameiba ng'ombe yangu ama nini. Kuenda napata ng'ombe iko na imesimama kama yenye nataka kutoka nje. Sasa hapo vile nimeamka asubuhi ndio tena nimepata mahindi imekatwa, imeng'olewa yote hivi.
Mwenzangu amekuja kwangu asubuhi na mimi ndio nyumba kumi wake, akaniambia kwamba mahindi yake imefyekwa, iko chini yote. Wakati nimekuja nimeshangaa kwa sababu nimepata mahindi imeng'olewa yote iko chini, alafu pia na mayai iko hapo kwa hiyo shamba ya kuku ya grade. Hatujui hiyo mayai imetoka wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali mtusaidie, huyu mama anahangaika hapa na hili shamba lake mwenyewe ndiye amekuwa akipalilia, alafu apate shamba liko hivi. Tumemhurumia, lakini tuko na huzuni.
Ni kisa ambacho kimelaaniwa na wakazi akiwemo Shadrack Nyonje na Geoffrey Andai, wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa na wahusika kukabiliwa kisheria.
Kwa maana mahindi hii ni kitu cha tunatarajia na maharagwe. Kwa hivyo mtu kuja kutung'olea mahindi ni jambo mbaya kabisa kwa serikali yetu ya Kenya, na tumetafuta mbolea kwa muda mrefu, mbolea zinatusumbua, mbegu zinasumbua sisi, lakini mtu anakuja kung'oa mahindi kwa njia ya mbaya kabisa, njia ya hasira.
Mahindi imeng'olewa, maragwe, hata tumeshangaa. Hii kitukio imetushangaza sisi, hatujui huyu mtu alikuwa na lengo gani. Hata kama mtu mwenye huyu Mulamwah kama angekuja usiku hiyo watu wamemkatakata. Lakini naomba serikali ifanye uchunguzi tujue ni nini inaendelea.
Hata tumeshangaa na hii ni maisha gani? Mungu mwenyewe amjali, hatujui mwenye amefanya, lakini hatukati kwa sababu hii vitu vilifanyika usiku. Hatukati ni nani ni nani, lakini tunajua ya kwamba Mungu atatuonyesha wenye walifanya.
Hakika nimehuzunika kwa sababu dada yangu amekuwa na shida mingi, dada yangu amekuwa na machozi mengi. Ninaomba haki itendeke kwa sababu dada yangu maisha yake iko hatarini. Kwa wale ambao wametenda hii jambo, ni jambo mbaya sana.
Aidha, akizungumza katika eneo la tukio, mzee wa mtaa wa eneo hilo David Mtubwa ametaka mwathiriwa kuwa mtulivu huku uchunguzi ukiendelea.
Amkia leo asubuhi tumepata ripoti ya kwamba kuna shamba moja ya mkazi wangu ambayo ilikuwa ina mahindi na imekatwa. Kwa hivyo nimefika mahala pale, nimeshuhudia kweli kuna mahindi imekatwa karibu nusu eka hivi, na hatujajua ni nini ambacho kimeonekana ndio hii hali ikapatikana jinsi ambavyo ilivyo. Kukata mahindi ambavyo ni vyakula vyetu vya kesho ama mwaka kesho, tuna huzuni zaidi, ila tunaomba tu uchunguzi ufanyike zaidi kwa ajili ya jambo hili ambalo limefanyika. Mama ameenda hasara, ameweka mabolea, amefanya kazi, amepalilia, lakini sasa haya ndiyo ambayo ameweza kukutana nayo.
Joseph Amunyo Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.